Wastahili tena Baba yetu, asubuhi ya leo tunasema asante kwa neema yako tena kwa mara nyingine umetupa kuendelea kuwepo juu ya uso wa nchi. Lihimidiwe jina lako takatifu, Mfalme. Asante kwa sababu ya pendo lako hili, na kuomba Bwana kwamba Mungu mtakatifu ukatupe neema tena Bwana katika alfajiri hii ya leo. Naomba Bwana ukazungumze nasi kwa wakati mwingine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha Bwana tukaisikie sauti yako tena alfajiri hii kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo, na adui asipate nafasi yote ile ya kutaka kuharibu chochote ndani yetu ya Bwana. Lakini Mungu mtakatifu katupe neema ya kuelewa zaidi na zaidi. Mfalme, tunakuhitaji wewe, hatuna mwingine ambaye ni hitaji la mioyo yetu ila wewe peke yako, mfalme wetu, wewe peke yako Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu. Ni wewe Bwana tuna haja na wewe, ni wewe e Bwana tunakuhitaji. Mungu mtakatifu, tunaomba Bwana ukawe pamoja nasi, for the glory of your name our Father, in the name of Jesus, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya asubuhi hii ya pekee ambayo imempendeza tuendelee kuwepo, lakini tuendelee kuyasikia anayoyataka katika maisha yetu. So we thank God. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake hii. Haleluya sana sana. Basi asubuhi ya leo tuendelee tena na kile ambacho Mungu alitupa neema ya kuendelea nacho kwenye kitabu kile kile ambacho tunaendelea nacho cha Yona. Kitabu cha Yona tunaendelea na ile ile, tulikuwa sura ya kwanza. Sasa jana tumeanza sura ya pili. Tumeanza sura ya pili pale tumeiangalia kidogo. Tulikuwa tumeigusa tu mstari wa kwanza. Lakini tuangalie mambo machache hapa tunapoelekea kumalizia hiki kipengele ama eneo hili ama kanuni hii ya nne ambayo Yesu anazungumza, anasema ufalme wako uje. Hiyo ni kanuni ya nne. Hiyo ni kanuni ya nne. Mungu anazungumza wakati Yesu anazungumza na wanafunzi wake pale, anawaambia kwenye kuomba kwenu tafuteni sana kwamba ufalme wako uje, ufalme wa Mungu uje. Anasema mapenzi yako yatimizwe. Kwenye namba 3 anasema ufalme wako uje, lakini namba 4 anasema mapenzi yako yatimizwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo ninasikia kuzungumza kwanza asubuhi ya leo kabla hatujaendelea, na jambo hilo ni hili hapa: madhara makubwa sana ya kufanya vitu bila kumuuliza Mungu au kumhakikisha Mungu. Kuna madhara makubwa sana, kuna kitu kibaya sana ambacho wakati mwingine huwa kinaweza kikatupata. Tunakutana na changamoto nyingi, tunaenda mahali, tunaenda mbele, tunajikuta tumekwama. Ni kwa sababu ya madhara ya kutokumuuliza Mungu. Bwana Yesu na atusaidie sana. Kutokumuuliza Mungu ni kitu kibaya sana. Yesu asifiwe sana. Hasa mara nyingi sana tumejikuta kwamba tunaenda tu, wakati mwingine ili mradi tunaenda tu bila kufikiri vizuri. Ni muhimu sana ukajua kwamba unapokataa kuwa na Mungu, kwa sababu Mungu anataka kuwa pamoja nawe, Mungu anataka kuwa pamoja nasi. Unapokataa kuwa na Mungu, Mungu hatakulazimisha. Mungu hatakulazimisha, wala hawezi kukuforce hata kidogo. Hapana, atakuacha ufanye unavyotaka mwenyewe kama ndivyo unaona. Yesu na atusaidie sana. Atakuacha uende, lakini matokeo yake utakutana nayo huko mbele. Ni muhimu sana ukajua kwamba usitegemee Mungu kukulazimisha. Kuna wakati ambao Mungu anaweza asikulazimishe. Kuna wakati Mungu anaweza akakuacha uende mwenyewe, ikiwa ni sehemu ya funzo. Kuna wakati Mungu amewaruhusu watu wajifunze kwa matendo. Kwa kuwa umekataa kuwa pamoja na yeye, anakuonyesha madhara kwa matendo. Anakuacha uende unavyotaka, na ukienda unavyotaka utafika mahali utabounce, utakwama, na once utakapokwama utarudi kwake tena. Yesu na atusaidie.
So it's very important, ni muhimu sana kujua kwamba mambo mengine yanatupata kwa sababu ya niseme ubishi. Mungu anazungumza kwa namna fulani akitupa kuelekeza. Yesu na atusaidie sana. Yesu na atusaidie. Yesu na atusaidie sana. Sasa ni muhimu sana tukashika na kuelewa. Haleluya sana. Ni muhimu sana wapendwa. Ni muhimu sana tukaelewa, tusichanganye mambo. Yesu na atusaidie sana. Kwa sababu hiyo nimetamani upate nafasi ya kutafakari mambo hayo. Naomba tuendelee. Lakini Mungu na akupe neema, Mungu na atupe neema ya kuelewa. Ni muhimu sana. Unapofanya kile ambacho umekusudia, umeamua mwenyewe ufanye, Mungu hatakulazimisha. Mungu anaweza akakuacha uende, lakini madhara yake utakutana nayo. Sasa tuangalie sura ya pili. Yona anaamua kwenda mwenyewe. Mungu amemwambia nenda Tarshishi, nenda Ninawi. Yeye anaamua kwenda Tarshishi kwa akili zake mwenyewe kabisa, kwa matakwa yake mwenyewe, kwa kusudio lake mwenyewe, anaamua kwenda Tarshishi kwa gharama zake mwenyewe. Ninawi alitumwa na Mungu, huku Tarshishi amejituma mwenyewe. Sasa ni muhimu sana ukajiuliza swali, brother, ni kipi ambacho Mungu alikupa, alikuagiza ufanye, na nini ambacho unafanya? Kumetokea hii madhara mara nyingi sana, mara nyingi sana kwa watu wengi. Mungu anaagiza kifanyike kitu fulani, watu nafanya kitu kingine kwa sababu ya maslahi fulani, kwa sababu ya maamuzi yetu, kwa sababu tumeona kama ile ambayo Mungu anataka ifanyike, tunaona pengine kama ni ya hasara. Macho yetu yanatuambia ni kama ni ya hasara, akili zetu zinatuambia ni kama tunakwama. Lakini je, ni kweli kwamba tunakwama? Hapana. Mungu anapoagiza jambo lifanyike, ili mradi kitu cha msingi muhakikishe Mungu. Usikubali kufanya tu kitu ili mradi. No, confirm kwa Mungu, hakikisha kwa Mungu. Kwa sababu kuna wakati mwingine adui anaweza kuletea pia ukadhani ni Mungu, kumbe amekuletea jambo, amekuletea wazo ndani, ni adui, ili ukaanguke mahali fulani. Acha nikwambie jambo hili. Najua umekuwa unasoma, utasoma kwa wakati wako, lakini kwenye kitabu cha Yoshua, madhara ya kutokumuuliza Mungu, tunafanya mambo ili mradi, haujamhakikisha Mungu, unaingia kwenye utendaji. Nenda kamuulize Yoshua, wanapokuja Wagibeoni waliovaa nguo zimeraruka raruka, wamemjia Gilgali, wamerarua rarua nguo zao, wamekuja pale. Walipokuja pale wakamwambia, sisi ni watu wa nchi iliyo mbali sana, tumetoka mbali. Wanapokuja, kitu cha kwanza wanamwambia Yoshua, tuwapieni kwamba hamtatuua. Sasa kama nyinyi ni watu wa nchi iliyo mbali, imetoka mbali, mmekuja kwetu, mmejiteka wenyewe, mmejileta kama mateka. Kwa nini mnataka tuwaapie haraka haraka? Kwa nini mnataka tuwaapie? Yoshua naye bila kufikiri wala bila kuuliza Mungu anawaapia kwamba hatawaua. Anapowaapia tu anamaliza kiapo, anakamilisha, wanamwambia no, sisi ni Wagibeoni, tuko tu hapa jirani yenu. Kaambia sasa ni nini mlotutenda? Haisaidii saa hiyo, hata ukijilaumu haitasaidia. Brothers and sisters, before you get couple, kabla uingie kwa hiyo mahusiano, kabla uingie kwa hiyo ndoa, confirm Mungu, muhakiki Mungu. Je, ni yeye amekupa huyo msichana? Ni yeye amekupa huyo kijana? Ama hii inatokana na wewe mwenyewe, inatokana na vipaumbele vya kwako? Maana kuna watu eti wanamwekea Mungu kwenye habari ya mahusiano na uchumba, wanamwekea Mungu vigezo. Unamwekea Mungu vigezo, sawa. Unapoweka vigezo, ndo hapo hapo unapokamatwa kwa vigezo ulivyoweka mwenyewe. Shetani atakuwahi mbele. Wakati ambapo umeweka vigezo, anakuja Baada ya muda anakuja yule ambaye vigezo vile ambavyo unataka, unaona, unaangalia na unapata amani moyoni, unafikiri ni Mungu amekupa amani, kumbe ni kwa sababu umeviona vigezo ulivyovitaka, umeviona ndani ya huyo mtu, na kwa sababu umeviona ndani yake, wewe unaridhika na unapata amani, unaona ni Mungu kakupa. Mungu kakupa, amekuambia wapi? Umehakikishaje? Sasa unapofanya vitu ili mradi, mwisho wa siku matatizo yake unadumu nayo. Sasa tazama Yoshua anapowaapia Wagibeoni bila mwenyewe kujua kulikuwa na gharama gani ya kumuuliza Mungu. Mbona walipopigwa kule Ai, alienda akaanguka chini miguuni pa Mungu akamuuliza Mungu. Instead of that, badala ya kumuuliza Mungu, anakuja anawaapia tu. Anapowaapia wanamwambia sisi ni Wagibeoni. Wanapomwambia sisi ni Wagibeoni, tayari ameshawaapia, hawezi kukiuka kiapo kile, tayari ameshamaliza. So kile kinatokea ni kwamba, kwa lugha nyingine ni kwamba imekula kwake, kwa sababu ameshawaapia, na hao watu wamekuwa mwiba kwao mpaka na leo hii wana wa Israeli wanateseka kwa sababu ya watu. Yesu na atusaidie sana. Wapendwa, kuna madhara makubwa sana kufanya ili mradi, kufanya hujamuuliza Mungu. So it's very important, ni muhimu sana ujue kwamba kwenye kila jambo uliza Mungu bro, uliza Mungu dada yangu, kwani kuna gharama gani? Uliza Mungu akujibu, na Mungu ni mwaminifu, atasema. Yesu na atusaidie sana. Sasa hapa Yona anaagizwa, kama alikuwa na wasiwasi na ujumbe angeuliza tena kwa Mungu, lakini alielewa, inaonyesha alielewa kabisa. Alafu anaondoka anaenda Tarshishi, kitu kinampata, anaingia kwenye tumbo la samaki. Angalia kitu anafanya, sura ya 2 mstari wa 1. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukaisikia sauti yangu. Jamaa sasa hiyo anasikia harufu mbaya ya tumbo la samaki, anasikia harufu mbaya ya tumbo la samaki. Samaki naye anavyojinyonga hivi, naamini jamaa sio kwamba alikuwa anapata raha. Samaki anajinyonga akitembea, naamini sio kwamba anapata raha huko tumboni, amenyooka hivi, maana hawezi kupiga magoti, hawezi kufanya nini, kwa sababu yuko ndani ya tumbo. Tulishaangalia jana, maana ulinitupa. Sasa angalia, kwa nini yote haya sasa anaomba maombi mengine yamechanganyikana na kulalamika? Kwa sababu ya maamuzi yake mwenyewe. Aliamua mwenyewe, madhara yake ndiyo haya, anaanza kulalamika tena. So nakuomba ndugu yangu mpendwa, tazama ufalme wa Mungu na uwe juu yako, kisha kuwa juu yako, acha mapenzi ya Mungu yatimizwe. Haitajalisha kwamba yanaonekana kwamba ni ya hasara bro, acha makusudi ya Mungu yatimizwe, hata kama itaonekana ni hasara, lakini hayo ndiyo mema na ya faida. Mungu akupe neema hiyo. Naomba tunapoishia pale mwisho, mstari wa mwisho pale, angalia mstari wa 7, kitu anasema, roho yangu ilipozimia ndani yangu nalimkumbuka Bwana. Si kama unaelewa, roho yake ilipozimia ndani yake ndipo alipomkumbuka Bwana. Kwenye Zaburi ya 32 mstari wa 6 mpaka 8 anazungumza, anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, tena nitakushauri jicho langu likikutazama. Mstari wa 8 anasema, msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili. Anasema kwa matandiko ya lijamu na hatamu. Lijamu ile ya kuongozea, hatamu fimbo. Kama bila hivyo, anasema sharti kuwaongoza, bila hivyo hawatakukaribia. Hasa hapa Yona mpaka anakutana na lijamu na hatamu. Anasema alipokutana, roho yake ilipozimia ndipo alipomkumbuka Bwana. Sasa usiende mpaka roho yako izimie ndio mkumbuke Bwana. Usiende mpaka ukutane na madhara, ukutane na hasara ndio urejee kwa Bwana. Muulize Mungu kabla hujaanza safari yako. Yaani kabla hujaanza safari yako muulize Mungu. Kabla hujatoka mwanzo wa safari yako uliza Mungu, Bwana, je, niendako ndiko unataka?
Maana huenda Mungu akaliweka tumbo la samaki pale mbele yako na utaliingia. Yesu na atusaidie sana. Anasema maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu. Yesu na atusaidie sana. Sasa kitu nimetaka uone hapo, mpaka roho yake ilipozimia ndipo alipomkumbuka Bwana. Ni muhimu sana wapendwa watumishi wa Bwana tukapata kuelewa. Naomba sasa twende. Yona alikataa kwenda Ninawi. Biblia inaeleza vizuri kabisa. Angalia mstari wa 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akaenda akamtapika Yona pwani. Amekaa siku 3 masaa 72 yuko ndani ya tumbo la samaki. Hali ni mbaya, hali ni ngumu, yuko mle ndani, ametulia kwenye tumbo la samaki, anapelekwa. Alipoomba rehema kwa Bwana, alipoomba, alipotubu, Biblia inasema Mungu akazungumza na yule samaki. Samaki akapata kichefuchefu cha ghafla, alafu aone kwamba anaweza akatapika kwenye maji, akaelekea pwani, akaenda nyangumi, akatapika kule pwani chap. Alipotapika huu mzigo kwenda tapika chakula gani? Akageuza zake akaingia baharini. Jamaa anaamka, hapa ni wapi? Pwani ni ile ile aliyokataa kwenda. Kuna wakati utakataa kwenda mahali Mungu ametaka uende. Mungu atawainua hata watu wa karibu yako wakugonge rungu mpaka uende unakotakiwa kwenda. Unaweza ukakataa kufanya kile ambacho Mungu alitaka. Mungu atawainua hata familia yako yenyewe wakugonge ngumi mpaka uende mahali unapopaswa kwenda. Sikia, niliwahi kusema hivi, Mungu kuna wakati anamtumia shetani kama umbwa yake ya kufukuzia watu kwake, wakaribie kwake, anawatumia kama umbwa, anamtumia shetani kama umbwa. So Mungu anaweza kuinua watu wakakutandika wao watu wako wa karibu, marafiki zako, wakati mwingine hata wazazi wako wenyewe wakakugonga ngumi nyingi kwa kupiga vita kweli kweli, ili upate kujua ulipaswa kwenda mahali fulani. Atusaidie Mwokozi Yesu. Ni muhimu sana ukashika hii kitu brother. Angalia, samaki akaenda akamtapika Yona pwani. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukaihubiri habari niliyokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu, naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Naomba nikuulize swali. Tunauona moyo wa ajabu sana hapa wa watu wa Ninawi. Yona, tungepata watu wa namna, tungewapataje watu wa namna hii kama Yona angeendelea kugoma kwenda Ninawi? Alilazimishwa aende kwake, alihesabu ni hasara.
Lakini mbinguni ilikuwa ni faida ile. Mungu anamwambia nenda Ninawi kwa sababu kuna kitu anataka wasikie. Yeye hajawaambia nenda kawaambia watubu, hapana. Amewapelekea habari kwamba nenda kawaambie kwamba baada ya siku 40 Ninawi inafanyaje? Inaangamizwa. Wanapoenda pale, anawaambia, anapomaliza kusema, Biblia inasema watu wakakubali, wakamwamini Mungu. Hasa habari hii ikafika mpaka kwa mfalme. Naomba nikuulize, umewahi kusikia wapi watu wenye toba ya namna hii, watu wenye unyenyekevu wa namna hii? Hata wewe ungekuwa ndiye Mungu, ungewasamehe watu wa Ninawi pamoja na uovu wao mwingi waliofanya. Ungewasamehe watu wamefunga, si tu wao na mfalme wao, hata hiyo mpaka na wanyama na watoto wazuiliwe kunyonya, wasinyonye siku 3, wakaombe. Wewe unafanya ni kitu cha mchezo hicho. Hata wewe ungekuwa Mungu ungewasamehe watu wa Ninawi. Hakujawahi kutokea nchi yoyote ambayo imewahi kuwa na toba ya namna hii. Yaani toba ya namna hii, kuanzia mfalme mpaka mtumwa, wote wamevaa magunia, wote wako chini, wote wana majivu kichwani, wote wanaomboleza, wanaomba rehema kwa Bwana. Kwa nini Mungu asisamehe? Yesu na atusaidie sana. Nataka uelewe, mpango wa Mungu ni kuwapata watu wote. Mpango wa Mungu ni watu wote waifikirie toba. Mpango wa Mungu sio kumpoteza mtu yote, wala hapendi mtu yote afie kwenye dhambi yake. Hii ni muhimu sana ukashika brother, katika jina la Yesu. Muhimu sana. Yesu atusaidie. Sasa tazama hapa. Lakini jambo hili likamchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana, sivyo hivyo nilivyosema hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, nawe waghairi mabaya. Basi sasa, e Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi. Angalia, Yona amekasirika kweli kweli, kwa sababu kweli watu wa Ninawi waliishi mabaya. Nilishaisema hii, waliishi mabaya mabaya sana, lakini uovu wao, ile toba yao ili uzidi uovu. Walinyenyekea mno, wakaomba rehema kwa Bwana, wakaomba, wakatubu mbele za Mungu. Mwisho wa siku waliposamehewa, Yona anakasirika, anasema mpaka anaomba yeye auawe. Mungu ni uwe tu, hakuna haja tena, maana sikutaka kuona watu wanaishi tena. Sikia, kuna wakati unaweza ukamuona mtu ni mbaya sana, ni kweli na ni mbaya, anaishi mambo mabaya, lakini hata huyo Mungu anatamani kuona huyo mtu anafikia toba. Hivyo unanielewa? Ndio, anataka kuona huyu mtu anasamehewa akipata nafasi ya kutubu. Ndio maana anaweza akakutuma kwa huyo mtu. Yaani wewe wala usijali, nenda kamwambie ujumbe uliopewa, maana Mungu anatamani kuona huyo mtu anatubu. Yesu asifiwe. Yesu na atusaidie sana. Asangalia, naye Bwana akasema, je, unatenda vyema kukasirika? Ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji, akajifanyia kibanda huko, akakaa chini yake uvulini, hata aone mji ule utakuwaje. Bado anatamani kuona Ninawi inaangamia. Na Bwana Mungu akaliweka tayari, aliweka tayari mtango, akaufanya ukue juu ya Yona ili uwe kivuli juu ya kichwa chake na kumponya katika hali yake mbaya. Basi Yona akafurahi sana kwa sababu ya ule mtango. Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu manake mdudu, nalo likautafuna ule mtango ukakatika. Basi ikawa jua lilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki wenye hari nyingi. Jua likampiga Yona kichwani hata akazimia, naye akajitakia kufa, akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Mungu akamwambia Yona, je, unatenda vyema kukasirika kwa ajili ya mtango? Naye akasema ndio, natenda vyema kukasirika hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umeuhurumia mtango ambao hukuufanyia kazi wala kuuotesha, ulimea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja. Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi, mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza kupambanua katika mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto? Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana. Mungu anamfundisha Yona kwa matendo. Anamwambia kama unatenda vyema kukasirika, let me tell you, let me show you. Akaleta ile kiukamba, mmea wa kiukamba, ile tango, mtango ukaota usiku mmoja ukakua kabisa. Mchana ukampa kivuli, jamaa likafurahi kweli kweli. Halafu imeenda siku yake ya pili, Mungu akaweka mdudu, akakata mtango ukafa. Jua limewaka siku ya pili, linamchoma kweli kweli. Mungu bora nife. Kaambia unakasirika kwa sababu ya mtango ambao ukugharamia. Mimi vipi hawa watu ambao nimewaumba kwa sura na mfano wangu? Kuna wakati unaweza kutamani watu fulani wafe kwa sababu ya uovu wanaoishi. Nataka nikwambia hata hao Mungu anataka kuona wanatubu. Akikupa ujumbe kwa acha kusema hata nione kitakachotokea, hata kujizuia, nenda kawaambie. Sio kasema oh, hawa hawatanielewa. Nenda, hata kama hawatakuelewa we nenda, kwani ujumbe ni wako. Ingekuwa ni wako ndo unasema hawatanielewa, itakuwa ni aibu. Ujumbe sio wako, ni wa Mungu. Peleka kwa watu ambao Mungu amekutuma kwao, peleka, wapelekee ujumbe. Habari ya kwamba watakuelewa hawatakuelewa, achana nayo hiyo, watajua wenyewe na Mungu wao. Atusaidie Mwokozi Yesu. So ni muhimu sana brother, tukajua tusifanye kitu ili mradi. Sikiliza kwa Mungu, tenda kama ulivyoambiwa, matokeo achana nayo hayakuhusu. Tekeleza kama ulivyoambiwa, wewe matokeo hayakuhusu kabisa. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo Bwana tunasema asante tena kwa pendo na huruma na fadhili zako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba tunakuinua, Baba tunakusifu, tunasema asante tena Bwana kwa alfajiri hii katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba tunaomba utusamehe mahali fulani ambako inawezekana tumekasirikia watu na pengine kibinadamu hata tukatamani kuona hawapo duniani. E Bwana, kwa sababu fulani fulani tunakuomba utusamehe e Bwana. Baba ninatubu binafsi, tunatubu e Bwana wote kwa pamoja katika jina la Yesu tunakuomba Bwana utusamehe kwa jina lenye nguvu takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba utusamehe Baba, tusafishe e Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakutukuza sana Baba, ninakuinua sana kwa jina lenye nguvu la thamani la Yesu Kristo Mwokozi uliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba kwamba Bwana ukatutakase kabisa Bwana. Tunaomba tena Mfalme kibali mbele zako katika asubuhi ya leo. Mfalme tunaomba Bwana uwe pamoja nasi tena. Mfalme tutakase kabisa, ukatuoshe Bwana. Baba tunaomba kibali machoni pako kwamba Bwana ukatukubali. E Bwana kwamba tuwe vile ambavyo unataka wewe, tutengeneze Bwana tukawe faida kwako. Tutengeneze Bwana ukatukuze, ukainuliwe, ukahimidiwe Bwana, kupewa sifa kwa sababu ya kuishi kwetu duniani. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wetu, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu, tunakuhitaji wewe na tunaomba neema yako e Bwana.